Narudia tena kwa msisitizo, kama wanaume wataacha ujinga na upumbavu wa kuto kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu amewapa ya uongozi thabiti kwenye familia. Na uongozi unaoongelea sio udikteta, ukatili ambao unafanyika. Hapana. Uongozi ambao Yesu aliliongoza kanisa, alitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Alitupenda kiasi ambacho alitoa, alijisacrifice, alitoa uhai wake kwa upendo, sio kupiga watu. Hakuja hapa kutupiga na kutu hukumu na no. Alikuja kwa upendo na aliagiza kwamba unataka kuwa kiongozi, basi tumikia watu. Wewe kama baba wa familia, wewe ndio msingi. Ukiwaza tu kwamba lile zege linalomwagwa chini kwa ajili ya ujenzi wa nyumba aidha ghorofa, maana yake liko tayari kubeba the weight. Weight ile ya kuta zote, ya rufu, ya kila kitu kilichoko kwenye hiyo nyumba na furniture zake na kila kitu. Huo ndio uongozi wa mwanaume unaohitajika ndani ya familia, na huyo ndio mwanaume ambaye ndoa yake haiwezi kutetereka. Lakini hii ya vipigo, hii ya umalaya, ukahaba, eti zipu iko wazi muda wote, eti ni mwanaume. Mwanaume hawezi kufunga zipu. What is that? Huo ni ushetani. Huo ni ushetani, ni uasherati. Iko kwenye Biblia, ni uasherati, ni ushenzi. Na hizo ndio yani moja ya sheria ambazo zinavunja ndoa dakika sifuri ni huo uasherati wenu. Sema kwa sababu mnawashika wanawake hao ambao hawajafunguka, hawajajitambua na hawana option. Ndio maana mnawakatazaga wasifanye kazi ili uweze kumtawala vizuri, hata akijua kwamba sasa unamuonea, unamnyanyasa, unamchiti, umehatarisha maisha yake, umemletea hata na maradhi, hana pa kwenda. Hana pa kwenda. Ulishamkatakata, ushakata mikono, miguu, yani hana. Yes, ndo anakuangalia wewe kama Mungu wake, hana pa kwenda. Anafanyaje sasa? Ndio hawa hapa unaona wanapiga piga mayowe. Naelewa, naelewa, lakini muda ni sasa, wakati ndio huu. Watoto wetu wa kike, kizazi cha wanawake ambao wanakuja sasa hivi, wajielewe, wajitambue, wasikubali unyanyasaji, wasikubali ukatili. Mwanaume ambaye hawezi kufunga zipu yake na akasimama na akasimamia familia yake kwa upendo, sio kwa mabavu, sio kwa ngumi, sio kwa uasherati. Hapana. Mwanaume ambaye anamjua Mungu, mwanaume ambaye anajua maagizo aliyopewa na Mungu ya kusimamia mji wake na familia yake. Hao ndio wanawake ambao tunataka tuwajenge. Actually mimi hiyo ndio mbegu ambayo naijenga. Hiyo ndio mbegu ambayo naiweka. So whether you like it or not, this is my page, this is my platform, na nashukuru sana kwamba niko katika kipindi cha neema, yani fursa ni nyingi mno. Manake hata tu hapa niko kwangu naongea hivi, kuna mtu either yuko Marekani, yuko Canada, yuko wapi, anaweza kuaccess hizi information, hizi knowledge na zikamsaidia. Ya, hiyo ndio fursa kubwa sana, kubwa mno ambayo naitumia vizuri sana. Platform yangu naitumia kupanda mbegu njema ya ufalme wa Mungu kwa wanawake. Of course na wanaume wanaosikiliza si wanaelewa kama mtu anataka kweli kuwa mwanaume ambaye anaheshimika kwenye familia yake, simama kwenye neno la Mungu, simama kwenye nafasi yako. Wewe ni msingi, wewe sio mabati kwenye familia, kwenye nyumba. Wewe ni foundation, wewe ndio lile zege ambalo linamwagwa chini kwa ajili ya kujenga nyumba ambayo ni imara. Upepo ukija, dhoruba zikaja, hiyo nyumba haitaanguka. Huyo ndio mwanaume. Sio unakaa huko chini unasema mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, lazima unifulie, lazima unipikie, lazima sifanyeje nini. Wewe ni iteje, yani sio mwanaume, that is not mume.
Hata kama unaishi na mfanyakazi wako pia sio hivyo unaishi na mfanyakazi wako. Mimi wafanyakazi wangu nawanyenyekea sana, kila anachonihudumia namwambia asante, asante sana, nashukuru, hata kama namlipa asante. Lakini eti unakuta lazima mwanamke lazima nipikie, lazima sijafanye nini nini. Huo ni ushetani. Lazima nini? Lazima hiyo vipi? Kabla hujanioa nani alikuwa anakupikia? Nani alikuwa anakufulia? Nani alikuwa anakufanyia hivyo vitu? So guys, yeah, tunaelekea huko, tuko kwenye transition ya watu ambao wanajitambua, hawatakubali tena hayo mambo ya kijingajinga. Yani wanawake they are not, yani wanaamka. Najua of course sio kundi kubwa sana, wengi bado wako kwenye hizo mila kandamizi, lakini wako ambao hawawezi kuendelea na huo ujinga. Akiona hujielewi, hujitambui, husimami kwenye nafasi vizuri, ukafiti pale kama kiongozi ambaye anajitoa kwa ajili ya familia yake, chapu kwa haraka, anachapa lapa mapema sana, anachapa lapa mwendo mdundo, atakutana na mtu ambaye anajielewa. Kwani nini? Hmm? Kwani nini? Ndio hivyo.